Kwamba yuko mbali, lakini mtambue kwamba yupo pamoja na nyie bega kwa bega. Lakini pia niendelee kuwashukuru na kuwapongeza wale wakufunzi wetu wote. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba nilikuwepo kweli, nilikuwepo tokea asubuhi na uona utulivu ulivyokuwa mkubwa sana. Ulikuwa hakuna harakati zaidi ya watu kusikiliza mada ambazo zinawasilishwa. Kiukweli niwapongezeni sana. Na niseme katika mkutano wetu huu tokea jana ni mada nyingi ambazo mmewasilishiwa. Cha msingi ni kuzichukua zile kwa mashirikiano yenu ya pamoja. Na nimeona hapa katika maazimio ile hotuba ya Mheshimiwa Waziri peke yake mumeifanya kuwa ni maazimio. Kwa kweli hongereni. Kwa sababu mtendaji mkuu wa wizara anapokuja na jambo, lakini na nyinyi wasaidizi wake mkalichukua kwa moyo mmoja, basi pale ni kuonyesha ushirikiano mkubwa. Na siku zote Waswahili wanasema mashirikiano, mashirikiano. Kwa hiyo kiukweli niseme tu muendelee kushirikiana, muendelee kushikamana kuhakikisha kwamba yale malengo ya Mheshimiwa Rais yanapatikana, ikiwa ni pamoja na kuongeza ufaulu katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Lakini chengine natambua kwamba mnajua umuhimu wa jumuiya. Umuhimu wa jumuiya vile vile ni kuzitafuta zile changamoto ambazo zinaikabili jamii. Wakati huo huo changamoto hizi zile mkaweza kuzifanyia kazi na mkaziwasilisha serikalini ili kuweza kutafutwa ule mwarobaini wake. Lakini chengine kama yalivyoelezwa tokea jana, taifa letu limekabiliwa na suala zima la udhalilishaji. Kwa hiyo kupitia jumuiya hii tutakwenda kupunguza ule udhalilishaji, ikiwezekana kuondoa kabisa. Mimi napenda sana kwenda na mifano, kwa sababu mifano ndio ambayo sisi inatupa mwanga. Leo asubuhi ndani ya ofisi yangu nilikuwa na mtoto wa miaka 15. Mtoto ule alipewa ujauzito mwaka jana, kajifungua, sasa hivi mtoto wake ana miezi 3. Kaja ofisini, na bahati nzuri afisa wa elimu wa wilaya anaendelea kuisimamia vizuri ile kesi, ili yule mtoto anasema mimi nataka kurudi skuli, nataka nisome. Kwa hiyo tunaona kwamba udhalilishaji unapofanyika unaondoa ndoto ya mwanafunzi. Mwanafunzi yule nilimuuliza leo, wewe kwani ulitaka uwe nani? Akasema kwamba nilitaka niwe mwalimu, lakini wakati huo ana kitoto chake kakipakata. Lile lengo litafikiwa kweli? Kwa hiyo niwaombe sana walimu wakuu ambao nyinyi ndio wasimamizi wa wanafunzi, basi twendeni tukawasimamie ili udhalilishaji tuupunguze, ikiwezekana tuuondoe, ili watoto wetu wale waweze kutimiza malengo waliojipangia. Lakini chengine niendelee kuambia walimu wakuu, najua kwamba sisi ndio wasimamizi wa walimu, au sivyo? Tujitahidini kupokea ushauri pale ambapo walimu wenzetu wanapotushauri. Mimi niliwaambia kwamba niliwahi kuwa mwalimu Bisabahi, tulikuwa pamoja na wengine wengi tulikuwa pamoja. Najua changamoto ambazo mwalimu mkuu anakuwa nazo baina yake na walimu wake. Kwa hiyo tukubalini kushauriwa. Mwalimu yule unamwona ni mwalimu wa kawaida tu, lakini ana ushauri mzuri, ushauri ambao unaweza kupelekea mafanikio katika skuli husika. Kwa hiyo niwaombeni sana pale ambapo walimu wenu wanapokuja na ushauri, upokeeni na muweze kufanyia kazi. Lakini pia msisite kufanya Yenu. Wengine hufanya vikao Ijumaa, wengine hufanya Jumatatu, lakini wengine tu kwa vile yeye ndio mwalimu mkuu, ni mwalimu mkuu hataki lolote zaidi ya zile kamati. Tukifanya vile tunakuwa hatufikii malengo. Mwalimu mkuu, walimu watakuogopa, kumbe mtu ana ushauri mzuri anashindwa kukufikishia. Mimi nikwambieni, nipo wilaya hii ya Micheweni, lakini wanafunzi sasa wanakuja nyumbani, wanakuja ofisini, wanakuja kuleta ushauri na naupokea, hususan wanafunzi wetu walioko karibu, kwa mfano skuli yetu ya Micheweni Sekondari ama Dr. Amani, mwanafunzi anakuja anakwambia, mama, mimi nilikuwepo katika kamati fulani, nimepewa mafunzo. Kwa hiyo mama, kupitia hii elimu niliyoipata, naomba unishike mkono ili tuweze kufanikisha moja, mbili, tatu. Yule ni mwanafunzi tunakathubutu kuja kwa mkuu wa wilaya. Sasa wewe ukijifanya mkali hivyo, nafikiria mambo mengi utayakosa, kwa sababu walimu watakuogopa, lakini na wanafunzi watashindwa kukupa elimu.